Mkuu wa Mkoa wa Iringa Kheri James akiwa mgeni rasmi amezindua hoteli ya kisasa ya Wooden Haven iliyopo kata ya Kitwiru Manispaa ya Iringa mkoani Iringa, ambapo ametumia fursa hiyo kuwapongeza wamiliki wa hoteli hiyo kwa kuchagua kufanya uwekezaji huo ambao ni chanzo cha ajira kwa vijana, lakini ni kichocheo mojawapo katika ukuaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi katika manispaa ya Iringa.
Kamwene mnogage. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuishi, kisha akatupa kibali cha kushiriki katika yale ambayo tumepangiwa na yale tuliyojipangia. Lakini tatu, ni washukuru nyinyi ambao mmeitika wito wa kuja kushiriki katika jambo hili kubwa na zuri ambalo linafanyika katika kuchochea huduma na kuimarisha uchumi wa mji wetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wawekezaji katika mkoa wetu wa Iringa na kipekee wamiliki wa Wooden Haven, hoteli kubwa nzuri na ya kisasa ambayo imejengwa kwenye mji wetu kwa lengo la kuhudumu na kusaidia wananchi katika maeneo haya. Sisi wote tunafahamu kwamba mkoa wetu wa Iringa ni mkoa wa utalii, ni mkoa wa utalii na hifadhi ya pili kwa ukubwa inapatikana katika mkoa wetu ambayo ni hifadhi ya Ruaha. Lakini pamoja na kwamba tunayo hifadhi kubwa, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana, yani namna gani tuna complement uwepo wa utalii katika mkoa wetu. Na hivyo serikali imeamua kujenga uwanja wa ndege hapa, serikali inajenga barabara ya lami kutoka mjini mpaka hifadhini. Lakini ujenzi huo wa kimkakati wa serikali wa hii lazima ubadilishe fikra za wananchi wa Iringa katika namna ambavyo na wao wanajiposition kuelekea katika kujenga uchumi wa utalii. Kwa leo Wooden Haven ni miongoni mwa miradi ambayo inakwenda kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza uchumi wa utalii katika mji wetu. Wapigie makofi mengi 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 sana. Kwa sababu tungekuwa na uwanja wa ndege, tukawa na barabara nzuri, au wageni wakija wanalala wapi? Wakija wanakula wapi? Wakija wanapokelewa wapi? Lakini kwa uwepo wa hoteli hizi za kisasa tuna complement, tunaunga mkono jitihada za serikali za kuwaunganisha wananchi na uchumi huu. Kwa hiyo tunaamini kwa uwepo wa hoteli hii watalii wetu na wananchi wetu wataendelea kupata huduma nzuri. Lakini kwa niaba ya serikali naomba niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Iringa, serikali itaendelea kusimamia sera, sheria na mipango yake ya kuruhusu na kuwezesha uwekezaji ndani ya mkoa wetu, ili kila mwananchi ambaye ana uwezo wa kuwekeza ama kupata faida ya uwekezaji unaotokana na sera bora aendelee kufanya hivyo. Sisi tunaamini kwamba uwekezaji unapokuwa, tunatengeneza ajira kwa watu wetu. Uwekezaji unapokuwa, tunaongeza mapato kwa serikali yetu. Uwekezaji unapokuwa, tunachochea huduma kwa watu wetu. Lakini uwekezaji unapokuwa, tunaimarisha biashara na kusogeza biashara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo serikali itaendelea kuunga mkono kila jitihada inayofanyika ya kuwekeza katika mkoa wetu, na tutaendelea kufacilitate, kutengeneza mazingira bora ya kila anayehitaji kuwekeza katika sekta mbalimbali aweze kupata fursa hiyo ya kufanya vizuri. Mwisho kabisa, wananchi wenzangu ambao mmepata nafasi ya kushuhudia mradi huu mkubwa ukizinduliwa, na waomba muwe majirani mwema katika uwekezaji huu mkubwa ambao unafanyika hapa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, vijana ambao mmepata nafasi ya kuajiriwa katika mradi huu, muwe mkawe vijana waaminifu na waadilifu katika kazi ambayo mnapewa, ili nyinyi muwe ni alama ya ukarimu kwa wageni wanaokuja katika hoteli hii. Lakini mwisho kabisa, tuwahakikishie usalama wa kutosha wawekezaji wote wakiwemo hawa, kuhakikisha kwamba miradi hii mnayowekeza inakuwa salama kwenu na salama kwa wananchi, lakini pia inakuwa haikumbwi na uhalifu ambao unaweza kuchochea uharibifu wa huduma ambazo tunazitegemea. Niwashukuru sana Bishop, wewe umekuwa ni mtu wa mfano. Nilikuwa namchekesha meneja kwenye gari nasema Bishop Mpeli bwana ni mfano wa kweli wa ujasiriamali. Anahubiri watu kufanya kazi na yeye anafanya kazi. Anahubiri watu kutafuta na yeye anatafuta. Ni mfano hai wa namna gani mwalimu anatakiwa awe. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunakuombea afya njema. Umekuwa ni muhimili wa amani na mshikamano katika mkoa wetu, na sisi tunaendelea kukuombea afya njema wakati wote.
Kwa majina naitwa Mary Lucas Kisusange, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitwiru. Kiukweli sisi pamoja na wananchi wetu, mradi huu tumeupokea kwa furaha kubwa, tumeupokea kwa shangwe kwa sababu una manufaa makubwa sana kwetu sisi. Na katika mradi huu tumeweza, watoto wetu wameweza kupata ajira, tumeweza kunufaika pia na wakati mwingine hata barabara, tumeweza kupata wakija huku wageni ambao wanakuja huku, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo pia tunauza. Kwa hiyo niseme kiukubwa kabisa tunashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa, kwa sababu kwenye mtaa wetu tumeanza kupata manufaa makubwa sana. Na isitoshe asilimia kubwa ya ambao wanafanya ajira hapa ni watoto ambao walikuwa mitaani kwetu ambao walikuwa hawana ajira.